If you give a little more than you take, and if you try to fix more than you break, if you're the kind who takes the time to help a stranger in the rain, there's a place for people like you. If you stand up for those down on their knees and lend a voice to those who cannot speak, if you shine a little light, give sight to the ones who've lost their way, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place.
Finally, the day is here. Tuko hapa Kisii People's Park na team DataBurn. There are also other teams, as you can see around. So tumekuja ku visit the street kids tuone vile wanaendelea.
Those down on their knees and lend a voice to those who cannot speak. If you shine a little light, give sight to the ones who've lost their way. There's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. If you walk around with your heart on your sleeve, and if you're trying to be the change you want to see, if you lay down your life for love so someone could be saved, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. People like you. I've heard up there the streets are made of gold.
We are with our charity group, and we want to thank you all for the time and input. I really don't have much, so if I'll call upon our Miss DataBurn, Sioni our Miss DataBurn, please.
Good afternoon. Hii ni team DataBurn. Wengine I don't know penye wameenda, but some are there. Thank you so much for your time.
Dear viewers, wherever you are, thank you so much for tuning in. Today we are the DataBurn Media. We were here to give back to the society. And as you can see, people have really donated. If you see here behind my back, people have contributed a lot of things. Wengine wamepeana manguo, wengine wamepeana maviatu. Thanks to everyone who participated. This event was organized by Heartbeat Style. Heartbeat Style. So we were just one of the partners who were sponsoring it.
The DataBurn Media and the DataBurn modeling team. To our sponsor, people who came out for us also, we thank you so much. When we have such an event again, we'll call upon you to come and witness. As you can see, people are so, we have put a joy in their heart. We put a joy in their heart. They are really enjoying. Thank you so much.
Thank you very much. My name is Kefa Souma. I'm the CEO and the founder of Heartbeat of Style. It's an agency that trains commercial modeling. Na pia we focus on teen moms. Tunasaidia the teen moms wenye already washajipata kwa situation, tunawasaidia wengine warudi mashule. This time tuko na street feeding hapa Kisii People's Park, na tunashukuru sana the partners wenye wamekuja on board. Being DataBurn one of them, tunawashukuru sana. Thank you for coming, guys. Until next time. Thank you.
My name's Rogers Oduor Ombago, Manager, Run Auto Selection Limited, Kisii Branch. Leo tumekuja hapa kusaidia vijana na wasichana wetu wale ambao wako streets, and I want to thank wale partners ambao tumekuwa na wao kwa kukuja pamoja, na event is very nice, everything is moving. Nashukuru sana kwa wale ambao wamekuja na wameleta nini zao pia. Thank you very much.
Mpenzi msikilizaji, kwa majina naitwa mtangazaji Hannington Akiru, ambapo tumeweza kufika hapa Kisii katika kaunti ya Kisii na tunatembea na watu ambao ni Giving Back to the Family, ambapo ni DataBurn Company ambao wanaendelea kupatiana katika pale katika kampuni tofauti tofauti. Haswa hapa tuko katika maeneo ya Kisii, tuko pale na watu tofauti tofauti ambao wametoka katika maeneo ya Kisii na huenda wanaenda kutujulisha mambo tofauti tofauti kuhusiana na kipindi hiki ambacho kinaendelea katika kaunti ya Kisii. Niko na mwenzetu hapa, kwa majina nani? Tuambie tu majina yako kamili, ambapo unatoka wapi, majina yako kamili ni nani?
Majina yangu naitwa Alphonse Liano.
Oh.
Natoka maeneo ya Nakuru. I'm the chairperson Heartbeat of Style.
Ya Calvins amesema kwamba anatoka maeneo ya Nakuru na ameweza kufika hapa. Anataka tuelezea kwamba kiini kikubwa sana chenu kuja katika kaunti ya Kisii ni nini?
Tumekuja kusaidia familia za streets, street feeding.
Oh, street family, wale ambao watoto ambao pale street katika kaunti ya Kisii. Na ni lengo gani ambalo haswa wewe kama Calvin, ni what came to mind ikakwambia kwamba inafaa mkuwe mnasaidia watu ambao wanatembea kwa street na msisaidie wale ambao maybe wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti katika kaunti ya Kisii?
Naweza zungumza Kiingereza?
Naam.
Okay, we've had other programs, other activities, and these activities have triggered a lot of comments from people. So we've always gotten comments from people about familia za streets and other charity programs. So our main aim is to ensure that we reach as many people as possible ambao wako kwa streets. That is the main aim.
Okay, thank you very much. But wacha pia nikuulizia kwamba wakati ambapo mnasaidia katika wale watoto wa street pale, wengine hawajaenda shule, ama mnawasaidia kwa njia gani? Mavazi, chakula, ama njia gani ambao sio mnasaidia wale wanafunzi ambao ama wale ambao wanapatikana katika pale eneo ya street, mnawasaidia katika njia gani?
Okay, tuna njia tofauti. Kama kwa program ya leo tumekuja na medical team, tuko na medical team hapa, tuko na jamaa wetu wa kinyozi, ni partner anaitwa Sam Katz, anatufanyia hygiene hapa, mambo ya nywele and everything. So tumekuja na medical team, tuko na watu wa hygiene, tuko na manguo hapa, tumekuja na vyakula pia. So we always ensure that those major things zinakuwa in all our charity programs: chakula, medical screening na manguo.
Asante sana. Huenda maybe mmeweza kutembea na mwenzenu ambaye maybe ni kiongozi pia kama wewe, ya kwamba unaweza julisha watazamaji kwamba ulikuwa katika kiwango kipi katika uongozi wa Burns Company?
Oh, okay. Mimi nimesimamia the organizers of the host of this program.
Wewe ndio mpangaji sasa kamili.
Mimi ni chairperson Heartbeat of Style. Though kuna viongozi wangu wa juu bado wanashughulika na activities zingine hapa. Partners pia wako hapa, like DataBurn Media is our partner. We've partnered. Kuna partners wengine, tuko na Rana Auto wako hapa pia. They are our partners. Lakini as organizers we are Heartbeat of Style organization, the chairperson.
Na huenda maybe kuna kijana ambaye maybe katika maeneo tofauti tofauti katika nyanja mbalimbali za Kenya, huenda anaweza kuwa na matumaini ama anaweza kuwa na azma ya kuwaunga na kujiunga na nyinyi. Je, mnatumia mtazamo upi katika njia ya kurecruit watu katika organization yenu?
Tunakwanga na media program, media platform, tunakwanga na podcast, Heartbeat of Style podcast every weekend. We usually get comments from people from that. Then tuko na social media handles ambazo pia tunaongelesha watu concerning. Tuko na modeling agencies. We recruit people through the modeling agencies. That's how we get people, through our partners as well.
Na hao watu ambao mnawahitaji lazima wakuwe na kiwango kipi, ama mnatumia level gani ya masomo, ama mna recruit kila mtu ambaye ako na uwezo willing, ama mnafanya namna gani? Njia ipi mnayotumia?
All we need is commitment and tuko na hii kitu kwa moyo. Unajua kusaidia mtu ambaye ako kwa street, ambayo mimi siko kwa street. Nahitaji hiyo moyo. I don't have to have the resources. I need to be committed to getting resources to help these people.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni kaunti ya Kisii ambapo watu wameweza kuja kutusaidia wale street boys wameweza kuja pale katika kaunti ya Kisii, watakuwa wanaendelea. Hapo pia kuna mwenzetu hapa, maybe ataenda kujiintroduce jina lake akaweza. Jinsi mtazamaji nilipokuambia kwamba tupo katika kaunti ya Kisii katika hali ya kusaidia watu tofauti tofauti katika maeneo ya street boys na street girls. Hapa tuko na wenzetu ambao wanaenda kutujiintroduce, watuambia kwamba wanaitwa nani na maeneo gapi ambao ama ni sekta ipi ambayo mnahusia katika kazi yenu katika Burns Company yenu.
My name's Eva Omboga, a law student at the Kisii University, current PA and law. I hold the category of law at the Forever Africa Power Dada organization. Katika hali ya kusaidia, sisi kama Forever Africa, we deal with equity and equality of the boy child and the girl child. We deal with education, advocacy, more or less. That is what we do.
Oh, thank you very much. I will come back on you later. Let me start with this. Unaitwa nani na unasikia sekta gani katika kikundi chenu hiki?
Naitwa Sheridan Mokaya na I'm just a volunteer, a member.
You are just a member.
Yeah.
Mwenzetu, ya kwamba umesema kwamba unafanya law student at Kisii University. Okay, these are two contradicting things. Ni nini kafanya sana ukajiunga na kikundi cha kusaidia watu katika maeneo tofauti tofauti katika nyanja za Kenya?
If we look very well, even under the Constitution, Chapter 4 of the Constitution deals with human rights. And in dealing with helping street kids, people with disabilities, advocating for GBV, femicide, all of that is inscribed under Chapter 4 of the Constitution, which deals with human rights. This actually is all about humanity. Yeah.
Yeah, it's all about humanity. Ambapo mpenzi mtazamaji, wakati ambapo unaweza kutazama runinga hii katika pale katika simu yako, maybe katika pale television yako, najua ya kwamba unapata kama mwanafunzi ambaye anafanya law student at Kisii University ameweza kutolea mhanga ni kwa ajili ya kusaidia wale street boys katika maeneo tofauti tofauti Nyanza mzima. Je, mnatembea tu hapa Kisii County ama mnatembea katika Nyanza mzima? Maybe Wakenya wakaweze kujua kwamba mnatembea katika maeneo tofauti ama mnahusia tu hapa Kisii County peke yake?
Our organization is based in Kisii. Alafu, you hold charity begins at home. So you start with where you are. And then now you can spread the wings to other places. So for now, I'll say we major in Kisii and Nyamira counties. But when we get invitations to go to, say, Bungoma, Kakamega, we are not inscribed to be in the same spot. We go where help is needed.
Okay, na maybe mtu ambaye anataka kujiunga na nyinyi male katika tofauti tofauti, maybe anadai kujiunga na kikundi chenu. Je, anafaa kuwa na mahitaji gani ambayo anaweza kumfanya akaweze kujiunga na kikundi chenu?
Nothing actually, just be a human. Kwa sababu in everything unaweza hitaji msaada, naweza hitaji msaada kwa kila kitu. Leo huyu ambaye anasaidia, kesho atanipata mahali na hujui ni wapi atakusaidia. Labda atapata ukiibiwa, awakataze. Labda atakuja kupate ukiwa umeanguka njiani na akusaidie. So you never know where someone will help you. Scratch my back, I scratch your back. Like, we have to help each other because in this world, you don't know where you'll meet another person. So in that, I urge everyone to help. Just help, and you never know who's your angel. Help one soul, empower one soul a day, and trust me, you'll live very happily.
And again, you don't have to be rich to help someone.
Exactly.
Yeah, that 100 bob, that 20 bob, that 40 bob, act of service, saidia rafiki yako.
Act of service.
That's The only thing that matters.
Mpenzi mtazamaji, mmeweza kugundua ya kwamba ukitaka kusaidia mtu si lazima ukuwe rich. Whatever small unapata pale unaweza kumsaidia pale. Okay, nataka nipatie your message to the street boys. Unajua pale ambapo tunapotutazama maybe kuna street boy ambaye ameweza ku across the camera ama ile video ambayo tunaitumia hapa. Na what is your message towards the street boys Kenya mzima?
Don't give up. Just be you.
I love your message. Don't give up, just be you. What's your message towards all the street boys maybe ambao wanapatikana katika Kenya mzima?
You can never change the wind, the flow of the wind. You can only change the tides. And at the end of the day, everything works for your own good. Everything works for your own good. You never know. Today inaweza kuwa uko hapo, but in that fire, just know there's a fourth man anakuchunga. That's what I can tell them.
Don't give up. Wamesema kwamba wale street boys ambao wanapatikana Kenya mzima hawafai kupoteza au wanafaa kuwa na imani katika kila kitu ambacho wanafanya. Tuko na mwenzetu hapa ambaye pia niliwaambia kwamba hii kampuni tuko na mwenzetu hapa anataka ajieleze, aseme kwamba yeye ni nani na maoni yake kuhusiana na huu mswada ambao umeweza kutokea kusaidia wale ma street boys ni upi. Unataka kutuambia kwamba waambie Wakenya kwamba jina lako ni nani na wewe katika hali yako unaonea vipi mswada huu wa kusaidia?
Okay, by name I'm Collins Odero. I'm working with Forever Africa Dada Foundation in Kisii County. I'm the current Mr. Forever Africa. Right now, we come here to celebrate and give back the smile to the community. Like we are advising most youth who are in the streets to come back, and we are helping them to get the food, and we are providing them with the clothes. Yeah.
So umesema kwamba wewe message yako kwa wale ma street boys ambao maybe hawakuwa na nafasi ya kufika hapa, je, message yako kwa wale ma street boys unawaambia vipi?
Okay, nitawaambia haje, nitafanya collaboration with other street kids wenye hawakufika hapa na wenye wamefika wapeleke ujumbe next time tukiwa na kitu kama hichi wakuje kwa mpigo. Asante.
So jinsi mmeweza kusikia kama ma street boys wanawahitaji nyumbani kule nyumbani kwa mpigo tena zaidi. Hiyo ni Burns Company, kwa majina anaitwa Hannington Akira ambaye ni mtangazaji wao ambaye mchipukizi kwa hodari sana, na unaweza nipigia simu kwa 070111764613. Hiyo nambari yangu ya simu, anaweza wasiliana kwa maelezo zaidi, tembelea tovuti yangu ya www.co.ke @HanisComplianceMedia. Pale kwa YouTube pia naitwa, pale kwa Facebook naitwa Hannington Hakiru. Pale pia unaweza nipata kwa mtandao kwa mpigo tena zaidi. Asanteni sana wale Burns Company kwa kutembelea tovuti yetu. Pia tutakuwa tunatembelea na tukaona nini pale kwa mpigo tena zaidi. Asanteni. Hapo rudisha kifurushi kwa mwenyeji ambaye atakuwa anawasiliana na sisi.
Like you. I know you're out there, so keep doing what you do. 'Cause there's a place up there for people like you.